Wasanii wengi kutokea kule Tanzania wameweza kujigamba kwamba wao ndio wameweza kufanya kazi bora zaidi. Yaani kila msanii ameamua kujigamba na kuonyeshana kwamba mwaka huu ana deserve kuweza kuwin awards in case awards zimeweza kuwekwa. So tumemwona msanii kama Barnaba amejigamba sana kusema kwamba mwaka huu imekuwa ni mwaka yake na ameweza kutoa nyimbo kubwa kama Hadithi alikuwa ambaye amemshirikisha Diamondplatnumz, ambayo mpaka sasa hivi iko na more than watazamaji 19,000 pale YouTube. Tukaona Marioo pia akakuja pale na kuweza kujigamba kwamba ameweza kutoa nyimbo kali sana hii mwaka ambazo zimefanya vizuri sana, ikiwemo Tete ambayo imeweza kutrend sana kufika more than 28 million views on YouTube, na aliweza kuitoa in only less than 5 months ago, na imefanya vizuri mpaka sasa inaendelea kufanya vizuri na challenges zinazidi kutembea kule, na akaweza kutoa wimbo kama Mvua ambayo iko na more than 4.6 million views ambayo bado inazidi kutembea. Akatoa wimbo kama Dunia. So amejigamba pale akasema mwaka huu yeye ndiye ameweza kufanya vizuri sana kwenye game baada ya kutoa wimbo ingine pia na akiwa amshirikisha Bien ambayo inaitwa Nairobi ambayo iko na 38 million views on YouTube. So amejigamba anasema yeye ndiye ana deserve kuwa the best male artist of the year mwaka huu. Tukakuja tukamwona Mbosso pia ameweza kujigamba pale akasema nyimbo zake zimeweza kufanya vizuri sana, especially Power imekuwa ni one of the biggest songs hapa Africa pamoja na East Africa for the past 4 months ambayo iliweza kutoka pale na ikamtambulisha kama msanii huru. So mpaka sasa hivi amejigamba kwamba wimbo yake imeweza kufika more than 38 million views na inazidi kutembea na kufanya vizuri the more time inasonga. So Rayvanny pia hakunyamazia hapo, akakuja na kuweza kusema kwamba yeye ndio amekuwa msanii bora mwaka huu kwa kuwa wimbo yake ambayo aliweza kutoa ambayo inaitwa Oh Mama Tetema akiwa amemshirikisha Nora Fatehi ilifanya vizuri na ikawa the best video in the world, sio Africa ama East Africa bali in the world, na mpaka sasa hivi iko na more than 46 million views pale on YouTube na iko na only 2 months pale YouTube. Tukaona akakuja bado Rayvanny akajigamba kusema kwamba akasema kwamba yeye kufanya collaboration na kufanya kazi na kampuni kubwa kama T-Series ambayo ni kampuni ya kidunia na iko na more than 300 million subscribers pale YouTube na ni kampuni kubwa duniani, inamfanya awe a deserve award kubwa mwaka hii, na akaingilia BASATA kwamba mwaka huu wajaribu kuangalia kiumakini wasiweze kumtoa, kwa maana kule nyuma waliweza kumtoa kwenye award last year wakisema kwamba hayuko kwa category ya the best male artist of the year, na wakamweka Diamondplatnumz, wakamweka Harmonize na wakamweka Alikiba na akina Marioo. So yeye aliweza kutolewa kwenye list. So tumeona hiyo wimbo yake ya Oh Mama Tetema mpaka sasa hivi pale YouTube kwa wasikilizaji imeweza kupata more than wasikilizaji bilioni 1, okay? Kwa hiyo muda chache ambayo imeweza kutolewa, na views nayo iko na 46 million views pale. Sijui maoni yako ni yapi? Ni msanii yupi ambaye ana deserve kuwa the best male artist of the year mwaka huu, ukizingatia wasanii hawa ambao wameweza kujigamba hapa? Je, unadhani atakuwa ni Barnaba ama anafaa kuwa Marioo ama anafaa kuwa Mbosso ama anafaa kuwa Rayvanny, ama uko na msanii mwingine kwenye mind ambao unamfikiria ana deserve kuweza kupata hiyo award? Unaweza kuacha kwenye comment section. Kama ni Diamondplatnumz pia ameweza kurelease nyimbo kali kali mwaka hii, pia unaweza kutuelezea kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.